Watu wengi wamekuwa wakiweka juhudi nyingi mwaka mzima, wakiweka juhudi na jitihada nyingi kukamilisha malengo yao mwaka mzima. Hivyo basi sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema tuna kila sababu ya kuungana pamoja na wateja wetu kuburudika, kushangilia na kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata mwaka mzima. Hivyo basi kupitia hili tamasha la burudani la masaa 72 tumewaandalia burudani nyingi tofauti ambazo hazijawahi kuwepo, na burudani ya kwanza ikiwa ni hii Mad Party, kati ya burudani nyingi ambazo tumepanga kuwa nazo katika msimu huu au katika tamasha hilo. Na hii Mad Party tumeita kwa jina la African Diwali. Hii ni event ambayo haijawahi kufanyika hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kurudi kwenye uhalisia wetu sisi kama Watanzania au sisi kama Waafrika. This is our nature and this is where we come from. So sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema we come back from the origin, tunarudi tulikotoka. What should we do? Tukaja na Mad Party. Hiki ni kitu cha utofauti na cha kipekee, moja kati ya vitu vingi ambavyo vitakuwa katika tamasha hilo la masaa 72. Hivyo basi tunawakaribisha wote wadau wa Kitambaa Cheupe na wateja wote wa Kitambaa Cheupe, lakini pia tutakuwa na burudani nyingi katika kalenda ya mwezi mzima wa 12. Na moja ya burudani hizo itakuwa ni challenge au social media challenge ambayo itatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii itakayoelezea content nzima au mahudhui ya tamasha hili la masaa 12. Mkabala na hayo tutakuwa na shughuli nyingi, ikiwa ni shughuli za kijamii za kugusa jamii na kurudisha kwenye jamii yetu. Hivyo basi tunawashukuru sana. Kwa baada ya kuongea mambo mengi haya, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, kuwashukuru sana wadhamini wetu wote ambao wametoa kila walichokuwa nacho kuhakikisha wanatudhamini au wanatusupport kuhakikisha hii shughuli inafanyika kwa ufasaha. Tunawashukuru sana wadau wote wa
Kwa ambao tayari walishapanda kwenye stage ya Boss Monday, kwa sababu ukiongelea kitambaa cheupe alafu ukiongelea na wasanii tuna connect, you see, umeona wote tupo kwenye same industry. So kwa hiyo haimaanishi wale ambao wetu wali perform kwenye Boss Monday hatutaona kwenye 72. Kwa hiyo wapo ambao walifanya vizuri sana kwenye Boss Monday na pia wapo tumeweka kwenye 72, lakini pia zipo sura mpya ambazo maybe hawakupata nafasi kwa jukwaa la Boss Monday, lakini jukwaa la 72 mzee wangu, jicho na mkono wa kitambaa cheupe limewafikia.
Of course, kitambaa cheupe zipo mbili na tukio hili litakuwa kwa sehemu moja, litaunganisha zote mbili ama vile vile utachukulia ule upande huu na upande huu?
Okay. Sawa, hii hapa 72 tumeidedicate kwa Sinza, kitambaa cheupe ya Sinza. Kwa hiyo itafanyika kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1 ndo kilele. Kwa hiyo mwaka tunaupindua ndani ya 72 kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1, kitambaa cheupe ya Sinza Mori.
Kwa kumalizia kabisa, baada ya nyie kuzindua hizi program, kwa mfano Boss Monday mkazindua hii 72 hours before hii hapa, tumeona baadhi ya club nazo zimeanza tena kama hivyo, wanazindua vitu vingi. Huwa mna proud kiasi gani kuona kwamba mnakuwa kama inspiration kwa wengine?
Okay, mimi nitalijibu lakini kuna event coordinator naye ataongea. Sisi kwetu ni kitu kizuri kwa sababu sio mbaya mtu kukuiga. Umeona, kama mtu unaona unafanya kitu kizuri lakini akaona ni kizuri kuiga, sisi kwetu ni proud sana sana. So kwa hiyo sio mbaya. Mimi kwangu unaona it's very good yani. Umeona hata kama na hii pia wakichukua it's okay, na hata kama zingine zinazokuja it's okay. Ili mradi tu wote tupo kwa maslahi ya burudani ya Watanzania. So kwa hiyo na uwanja wa burudani.